Vyuma vitatu kafu mikononi mwa Nabi. E bwana, wakati Yanga wakiwa wamebakiza asilimia 50 ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kuna jambo kubwa kocha na wa timu hiyo Nasreddine Nabi pamoja na benchi la ufundi wanalifanya kwa ajili ya msimu ujao wa kimataifa. Yanga kwa sasa wamebakiza mchezo mmoja wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants, huku wakihitaji sare ya ushindi au kichapo cha bao 1-0 ili waweze kutinga hatua fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Katika kuhakikisha kuwa msimu ujao Yanga wanaendeleza walipoishia katika michuano ya kimataifa, kocha Nabi ameonekana kuanza safari ya kuanza mapema kusaka majembe mapya kupitia michuano hiyo hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo amekuwa akitumia kwa staili ya aina yake. Gazeti la Champion Ijumaa limemshuhudia kocha Nasreddine Nabi mara kwa mara baada ya michezo kumalizika akifanya mazungumzo na wachezaji ambao wamekuwa wakimvutia akiwa sambamba na meneja wa timu hiyo Walter Harrison, jambo ambalo ni ishara nzuri kuelekea katika dirisha kubwa la usajili msimu ujao. Mpaka sasa kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, gazeti la Champion Ijumaa limemnasa kocha Nasreddine Nabi akifanya mazungumzo na wachezaji watatu ambao wote walionekana kuisumbua Yanga katika michezo ambao wamekuwa wakikutana na wamefanya vyema, lakini michuano hiyo kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza anaitwa Katlego Oladisa kutoka Marumo Gallants. Mchezaji wa mwisho kwa kocha Nasreddine Nabi kuonekana akizungumza naye ni Katlego Oladisa kutoka Marumo Gallants. Katika mchezo ambao Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya Marumo nusu fainali uliofanyika katika uwanja wa Mkapa. Katika mchezo huo Oladisa alikuwa amevaa jezi namba 11. Kwa watu ambao mlibahatika kumuona ni winga, alivaa jezi namba 11. Aliwasumbua Yanga sana kutokana na spidi yake na chenga, jambo ambalo baada ya mechi kumalizika kocha Nabi alimtuma meneja wa timu hiyo Walter Harrison kuzungumza naye na alionekana akimuomba namba yake ya simu. Katika mazungumzo hayo ambayo alitumia dakika moja, Walter Harrison alionekana akiandika namba ya simu ya mchezaji huyo, jambo ambalo linaonyesha ni kwa kiasi gani kocha Nabi aliukubali mziki wa mchezaji huyo, kisha akamtuma meneja wake kufanya mambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata namba yao. Mchezaji wa pili ni Morris Chuku kutoka Rivers United. Chuku ni kiungo mkabaji, lakini akiwa anaweza pia kucheza kama kiungo mshambuliaji. Ni mchezaji huyu ni mchezaji baada ya kuonekana kuwavuruga viungo wa Yanga katika mchezo dhidi ya Rivers uliofanyika katika uwanja wa Mkapa. Kama kawaida yao, Nabi na meneja wake Walter Harrison walienda kufanya mazungumzo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa dakika 2 mara baada ya mchezo kumalizika. Kuna baadhi ya video ambazo tumezipata na tunakuonyesha hapo kocha Nasreddine Nabi akiwa pamoja na Morris Chuku pamoja na mchezaji pamoja na meneja wake Walter Harrison wakifanya mazungumzo na mchezaji huyo, hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida, kwani walitumia dakika zaidi ya 2. Na baada ya hapo kama kawaida meneja wa timu hiyo Walter Harrison alionekana akichukua namba yake ya simu na kisha kuisave kisha kuendelea na mambo mengine. Lakini pia baada ya hapo waliendelea kwenda mbele. Baadaye Morris Chuku aliomba wapige picha pamoja na kocha Nasreddine Nabi na benchi la ufundi la Rivers United. Kwa hiyo kama kawaida yao Nasreddine Nabi na Walter Harrison walifanikisha jambo lao kwa kuzungumza naye na kuomba namba yake, jambo ambalo linaonyesha pengine katika dirisha kubwa la usajili itakuwa rahisi kwao kama watahitaji kuwasajili wachezaji ambao wamekuwa wakichukua namba zao kwa kuwa tayari wana mawasiliano nao, jambo ambalo itakuwa ni jepesi tofauti na kuanza kuwatumia mawakala ambao wamekuwa wakichelewesha mambo. Mchezaji mwingine anaitwa Cheickna Diakite kutoka Real Bamako. Huyu ni winga wa Real Bamako ambaye katika mchezo wa Yanga walikuwa ugenini nchini Mali alikiwasha sana kiasi cha kocha Nasreddine Nabi kuzungumza naye baada ya mpira kumalizika. Lakini kama haitoshi, baada ya mchezo tena wa marudiano wa Dar es Salaam, Nabi alikwenda tena kuzungumza na mchezaji huyo mara baada ya mchezo kumalizika, jambo ambalo lilionyesha kuwa huenda kuna mambo ya usajili yalikuwa yakiendelea baina yao kati ya Nabi pamoja na mchezaji huyo Cheickna Diakite kutoka Mali. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao mpaka sasa kocha Nasreddine Nabi na meneja wa timu hiyo Walter Harrison wanawamiliki wakiwa na namba zao za simu mara baada ya kuchukua mara baada ya mchezo kumalizika. Wa kwanza Katlego Oladisa kutoka Marumo Gallants, wa pili Morris Chuku kutoka Rivers United na watatu Cheickna Diakite kutoka Real Bamako. Wananchi, anzeni kuwafuatilia wachezaji hao Katika dirisha kubwa la usajili huenda mmoja mmoja akaanguka ndani ya kikosi cha wananchi.